Msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 24. Moja kwa moja Jennifer alienda kugonga mlango wa chumba cha Jafet na mlango ukafunguliwa. Halafu Jafet akatoka, ila kabla hawajaongea chochote Jafet alikimbia na kuelekea nje kabisa. Hata walipotoka nje hawakumkuta na hawakujua alipokimbilia. Kwa kweli hii ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Hata Martha alijaribu kumwangalia kaka yake bila ya matumaini kabisa. Basi Jennifer na mama yake hawakutaka kupoteza muda, kwani waliamua kuondoka muda huu huu na kurudi kwa mganga ili kumpa hii taarifa. Martha hakuelewa kabisa kuwa hiki kilichotokea ni kitu gani. Ikabidi achukue simu yake na kuanza kumpigia mama yake simu, ila simu haikupokelewa, na hata Martha kwa haraka haraka hakujua wa kuwasiliana naye, ila akaamua kumtafuta huyu mjomba wao mwenye hii nyumba hewani. Muda mfupi tu mjomba akapokea simu.
Ndiyo Martha, kuna nini?
Mjomba, kaka Jafet kakimbia na haieleweki alipokimbilia.
Kivipi?
Ni hivi mjomba, alikuja hapa Jennifer na mama yake, nikawafungulia mlango vizuri sana. Kisha wifi Jennifer alienda kugonga kwenye chumba cha kaka, na hapo hapo kaka kafungua mlango na kutoka, ila hakuongea na mtu zaidi ya kukimbia.
Shwaini. Yule mjinga ameshafanya jambo lake la kijinga hapo. Subiri kwanza.
Halafu mjomba akakata simu. Yaani Martha hakuelewa kabisa. Mjomba alimtafuta Monica hewani ili kuongea naye swala la kwa yule mganga Dr. Juma.
Monica, uko wapi? Nahitaji twende kwa yule Dr. Juma.
Ndio nipo huku mjomba, yani ni makubwa.
He, nakuja.
Basi mjomba wa Jafet alienda kwa mganga pia na aliingia tena na Monica ili wamsikilize mganga. Kisha mganga akasema.
Kwa hakika huyu Jafet mnaenda kumfanya chizi, tena chizi kabisa wa kuokota makopo.
Mjomba akajibu.
Sikuelewi mganga, unamaanisha nini? Ngoja niwaeleze safari ya huyu Jafet, huenda mkanielewa. Mama yake na huyu Jafet huwa anajifanya mlokole. Nasema anajifanya, ila kiuhalisia sio mlokole. Huyu mama ni yule mtu nusu moto nusu baridi. Hata yeye alishamwendea mtoto wake kwa mganga bila ya kujua kuna maagano aliyaacha kule, ila leo mapema kabisa mama yake Jafet yupo kuhangaika kwa wachungaji huko. Ngoja niachane na habari za mama Jafet kwanza, nimuongelee baba yake Jafet. Yule mzee ni kama amechanganyikiwa hivi. Kwa sasa anahitaji watoto wake wote awe nao pamoja. Kitendo cha kwenda kumfanyia Jafet harusi bila yeye baba mzazi kushirikishwa kimemsikitisha sana, na amelala kwa mganga. Hata leo asubuhi alikuwa huko huko. Kumbuka anataka kumweka sawa huyo huyo Jafet ili amkumbuke yeye na amjali kama baba yake. Haya sasa tuachane na hayo. Leo mapema kabisa Jafet alikuwa kwa mganga pia, ili Jafet aendelee kubaki kwake, na nyie mpo hapa kwangu. Je, ni kitu gani kitampata huyu Jafet kama sio uchizi? Huyu Jafet atakuwa chizi, atachanganyikiwa kabisa huyu, na ataanza kuokota makopo muda si mrefu barabarani.
Mjomba akashtuka sana na kusema.
Du, naomba utusaidie Dr. Juma. Sawa sawa, mimi ni mganga wa waganga, mimi ni kiboko yao wote wanaofahamu ama mnaowafahamu nyie. Kwa kuwasaidia, nendeni mkatafute yule binti wa kuitwa Nuru na mumlete hapa. Yule pekee ndio mwenye uwezo kwa sasa wa kufanya dawa ya kumrudisha Jafet kwenye hali ya kawaida, maana ana damu za Jafeti.
Mjomba na Monica wakaangaliana, maana hata wakujua kuwa huyu Nuru watampata wapi. Basi wakatoka ili wakajadiliane mahali pa kumpata huyu Nuru.
Kwa upande wa Nuru, kwa kweli hapa alipokuwa akiishi sasa kwa Bi Mariam hakutakiwa tena sababu ya kupoteza uwezo wake wa kuongea na kufanya onekane kama ni mtu mwenye dharau. Hata Bi Mariam alimlalamikia. Yaani Nuru, jambo tumepanga wote na nikufundishe kila kitu cha kufanya, alafu hata mimi mwenyewe niliyekufundisha unaninunia. Itakuwa ngumu sana kuishi na wewe. Mume wangu naye kasema nikuondoe hapa nyumbani, ila kwa huruma yangu nitakupatia pesa ya kufanya wewe urudi hata nyumbani kwenu, maana sina cha kufanya na wewe. Huongei chochote na unabaki kulia tu, hata sikuelewi mimi. Nuru alizidi kutokwa na machozi, maana hakujua kabisa cha kufanya na watoto wake wawili hawa ikiwa hawezi kuongea kabisa. Kwa kweli Nuru aliumia sana. Basi Bi Mariam kweli kabisa alimpatia Nuru hela na kumwambia, hiyo nimekupa nauli ya kukusaidia kufika kwenu, ingawa hata sijui huko kwenu ni wapi. Dereva atakupeleka mpaka stendi ya mabasi ya mkoani, na hapo utajua wewe basi la mkoani utakalopanda. Nuru hakuwa na cha kujibu zaidi ya machozi tu, huku Bi Mariam akiendelea kumwambia, tena kusanya tu vitu vyako vyote, hata nguo zako zote nilizokununulia wewe zikusanye tu. Bi Mariam akataka kwenda kuongea na dereva, ila Baraka alipoona ile hali aliamua kumwambia mama yake kuwa yeye ndiye atakayempeleka Nuru stendi na kumsaidia kupanda hayo magari ya kwao. Naye Bi Mariam alifurahi sana. Jenifa na mama yake tayari walikuwa kwa mganga na walianza kuongea naye, ambapo mganga aliwaambia wazi,
Hapa kuna nguvu zinashindana. Huyu Jafet sasa ameshakuwa gombania goli. Mwanzo si nimewaambia kinachomtesa huyu ni machozi ya yule binti. Sasa mtihani mrahisi nakupa Jeni, nenda kamlete yule binti hapa ili tumalize mchezo.
"Do, sasa nitamtoa wapi?"
Kwani alitokea wapi kuja kupindua ndoa?
Mama Jenifa akasema, kwani alitokea wapi kuja kupindua hiyo ndoa? Mama Jenifa akasema, nilimuona akibebwa na kwenda kupakizwa kwenye gari la yule mke wa Mr. Salim. Sijui ndo alimpeleka hospitali au vipi.
Basi nendeni mkamfuatilie huko. Yaani nyie mleteni tu tumalize mchezo kabisa.
Kwa hiyo Jafet atapatikana?
Ndiyo atapatikana. Ndio maana nasema mleteni yule binti. Huyo Jafet wenu kakimbia kaenda kumtafuta yule binti, ila akili za Jafet ni kama zimeruka vile. Kwa hiyo nyie nendeni mkamlete. Mkisha mleta yule binti, mimi nitamvuta Jafet hapa.
Sasa si watakuwa pamoja?
Wewe subiri tu. Yaani mimi ndo natafuta kabisa mahusiano yao wakiwa hapa. Nitayafuta kabisa.
Basi Jenifa akakubali kabisa kuhusu hili na akaondoka kutoka hapa kwa mganga pamoja na mama yake. Ni kweli kabisa Baraka ndiye aliyemuondoa Nuru hapa nyumbani kwao, ila alikuwa akimhurumia sana, maana hata yeye mwenyewe Baraka bado Nuru hakuweza kuzungumza naye.
Kwani Nuru una shida gani? Kijiji chenu unakifahamu vizuri kweli?
Nuru alikuwa kimya tu. Kwa kweli Baraka akaona wazi kuwa huyu Nuru kama akimpeleka stendi kweli ataenda kupata shida. Kwa hiyo alitafuta mahali na kwenda kumwombea hifadhi hapo, huku akiahidi kuwa atakuwa anamlipa huyu mtu wa sehemu hii. Basi Baraka alimwacha hapa Nuru na watoto wake, kisha yeye akaondoka zake kurudi nyumbani kwao. Jenifa hakupoteza muda, kwani alipotoka tu kwa mganga moja kwa moja alienda nyumbani kwa Mr. Salim na alimkuta Bi Mariam, na hapa alianza kumuuliza kuhusu Nuru. Samahani mama. Ehe, nakusikiliza. Nimesikia kuwa yule binti alikuja kupinga ndoa yangu na wewe uliondoka naye. Shida yangu nataka kujua alipo ili iweje? Sijaja kwa shari mama, namuulizia tu, nahitaji kuongea naye. Sikia, yule binti simjui na nilimsaidia tu. Ameshaondoka hapa na sijui ameenda wapi. Sina lingine la kukujibu. Ila mbona umekuwa mkali hivyo? Ulitaka niwe mpole kwa jambo gani zuri ambalo wewe umenifanyia mama yako? Kwanza wewe mtoto una laana. Tena una laana kubwa sana. Na ndio maana ndoa yako imevunjika. Mtu unalala na kaka yako, alafu usipate laana. Una laana wewe.
Laana yangu umeianzisha wewe ambaye ulitaka kumfanya mama yangu aitoe mimba yangu kwa roho yako mbaya. Mwanamke una sura mbaya, una roho mbaya. Na ndio maana Mungu hajakupa mtoto wa kike, maana ungemlandisha hiyo sura yako mbaya. Bi Mariam alimsikiliza Jenifa hadi mwisho, ila alikuwa anaumizwa sana na maneno haya, kiasi kwamba Jenifa alipomaliza kuongea tu, huyu Bi Mariam alimnasa vibao viwili vya nguvu sana. Kwa kweli hapa Bi Mariam alizua ugomvi, maana Jenifa ni binti ambaye hapendi kupigwa. Kwa hiyo Jenifa alianza kupigana na Bi Mariam na hivi hakuwa na nguvu, ndio akaanza kubwaga hadi vitu ndani na kufanya Bi Mariam apige kelele tu kuita mlinzi ili amtoe Jenifa. Kwa kweli Bi Mariam alichukia sana, alipatwa na hasira sana hadi akawa anaongea kwa uchungu. Haya yote kayataka Salim, kunidhalilisha tu kwenda kuzaa na binti wa kazi. Ona sasa ninavyopata aibu ya kutukanwa na binti mdogo. Natamani yule Nuru kama singeleta drama zake angeongea, yani ningemjambisha huyu binti hadi mahakamani tungeenda, na ningemwambia Nuru aendelee kusema kuwa watoto ni wa kile kimwanaume chake. Nimechukia sana leo. Baraka alirudi muda huu na kukuta ni vurumai ndani, hadi alishangaa na kumuuliza mama yake.
Kulikoni mama?
Mambo ya Jenifa haya jamani. Wanangu, msije mkaoa mwanamke kama Jenifa, ni hajielewi yule binti hata kidogo.
Imekuwaje hadi akafanya hivi?
Alikuwa anamtaka Nuru. Nilipomwambia hayupo ndio kafanya hili varangati. Sijui angemkuta binti wa watu angemfanya nini jamani. Mwenyezi Mungu amlinde Nuru afike kwao salama, asikutane na hili jinamizi. Linaweza hata kumkata mapanga hili lao. Kisha Bi Mariam akaenda zake chumbani. Kwa kweli Baraka alisikitika sana kwa hili jambo ambalo limetokea. Jenifa alikuwa amechukia sana na kumtafuta Mr. Salim ambaye alionana naye na kuanza kumuuliza kuhusu habari za Nuru. Yule mdada aliyekuja kupinga ndoa yangu, yule aliondoka na mke wako, ni nani yule?
Mbona Jeni umepaniki hivyo? Sijazoea kabisa mimi kukuona hivyo.
Sasa unategemea kuniona vipi ikiwa sijapata ninachokitaka?
Sawa, tulia kwanza. Ngoja nikueleze. Yule binti mimi mwenyewe simfahamu kabisa, ila kuna siku mke wangu alikuja na kudai kuwa yule binti amemuokota kuwa ana shida na tumsaidie. Sikukataa kweli. Nilimsaidia, ukizingatia tayari nishamkosea mambo mengi mke wangu, kwa hiyo sikuweza kumkatalia kitu. Yule binti alikuja akiwa mjamzito na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto mdogo kamzalia pale pale nyumbani kwangu. Ni mke wangu na mwanae Baraka ndio walikuwa wakimhudumia sana. Mimi sikuwa nahangaika na yule binti kwani sikuwa na mazoea naye kabisa. Sasa baada ya mambo kutokea, nimechukia sana kwa kweli. Nimemwambia mke wangu amuondoe yule binti pale nyumbani. Natumaini ameshamuondoa.
Jenifa akapumua kidogo na kuuliza, kwa hiyo ameelekea wapi?
Kwa kweli mimi sijui kitu. Yaani sijui kabisa kuwa ameelekea wapi.
Sasa nitampataje? Namhitaji sana, kanivunjia ndoa yangu mjinga yule.
Nitajitahidi binti yangu kumtafuta huyo binti.
Hivi hata huna haya unavyoniita binti yangu? Hivi roho yako haikusuti kwa uliokuwa unayafanya kwangu? Kweli wanaume ni mbwa. Kisha Jenifa akainuka na kuondoka zake. Mr. Salim alinyamaza kimya tu huku akiwa amejawa na aibu kwa maneno ya Jenifa. Kwa kweli familia ya Jafet ilijitahidi sana kumtafuta Jafet hadi walihisi kuchanganyikiwa sana. Sasa maana Jafet hakupatikana popote pale. Mama Jafet alihisi kupagawa kabisa, akaanza kuyakumbuka maneno ya kijana ambaye aliwahi kupelekwa na jirani yake kuwa anaweza kumpelekea mtoto wake akawa chizi. Basi mama Jafet akawa akijilaumu sana kwa kila jambo ambalo limetokea kwa Jafet. Muda huu alikuwa akiongea na Martha kuhusu Jafet. Ila mambo mengine umeyataka mwenyewe. Hivi na wewe ni chizi? Kwa hiyo mimi nimeyataka mwenyewe kuwa mtoto wangu apotee? Hapana mama, kwani ungekubali tu kaka Jafet awe na Nuru, ni kitu gani kingeharibika? Si wenyewe wanapendana. Hebu nyamaza na wewe. Shule yenyewe imekushinda, unataka kuniumiza tu kichwa hapa. Unamjua Nuru wewe vizuri?
Mimi ndo ninayemjua Nuru na familia yake, wachawi familia nzima. Yule Nuru shule ilimshinda na akapata mimba na kuacha shule. Ila kumbuka, aliyempa mimba ni mwanao na aliyesababisha aache shule ni mjukuu wako. Nyamaza mjinga mkubwa wewe. Martha hakuendelea kuongea, ila alijua wazi kuwa ujumbe umefika kwa mama yake. Zilipita wiki mbili ikiwa bado Nuru anaishi kwenye nyumba ambayo Baraka alimpeleka, ila bado Nuru hakuwa na uwezo wa kuongea. Aliweza kufanya kila kitu, ila kuongea tu ndio ilikuwa swala gumu kwake. Basi muda huo alikuwa akifua nguo za watoto wake. Wakati huo mtoto wake Neema alikuwa ameenda kucheza, ila ghafla Nuru alimwona mwanaye Neema akikimbia na kwenda kwake akiema kwa nguvu sana. Nuru alimshangaa huku akimshika na kutaka mueleze kuna nini. Neema akaongea kwa kuhema sana. Mama, nimeona baba amekaa kule chini ya mti anarusharusha makopo. Nuru alishangaa sana na kumshika mkono mwanawe Neema ili ampeleke mahali ambapo amemuona huyo baba yake. Neema alimuongoza mama yake hadi eneo alilomuona baba yake. Kwa kweli alikuwa ni Jafet na kufanya Nuru ashtuke sana na kushangaa, kisha akajikuta akisema kwa mshangao mkubwa sana, Jafet! Jafet alishtuka na hata yeye Nuru alishtuka, maana hawakutarajia kama angeweza kutamka neno muda huo. Basi Nuru alisogea karibu na alipokuwa Jafet, yani Jafet alikuwa anamwangalia tu Nuru na hakusema neno kwa muda huo. Basi Nuru akamuuliza, mbona upo hapa? Unafanya nini hapa Jafet? Bado Jafet hakujibu kitu. Basi Nuru akasimama na kumshika mkono Jafet ili asimame pia, ambapo Jafet na yeye akasimama. Basi Nuru akaongozana naye hadi kwenye nyumba ambayo amefikia na anaishi na watoto wake. Kufika hapa, Nuru alienda ndani na kutoa chakula kisha kumpatia Jafet, ambapo Jafet alianza kula hiki chakula alichopewa na Nuru bila ya kusema kitu. Jafet alikula hiki chakula alichopewa na Nuru na alikunywa maji na kupumua sasa, yani kama mtu ambaye alikuwa amechoka sana na sasa amepata pumziko. Kisha baada ya hapa Jafet akamwambia Nuru.
Asante sana dada.
Nuru alitoa vyombo huku akimwangalia kwa makini sana Jafet. Baada ya hapa Nuru alirudi kuongea na Jafet, basi alikaa pembeni yake na kuanza kumuuliza maswali. Kwani Jafet, ni kitu gani kimekupata? Maana huonekani kuwa sawa kabisa. Jafet akamwangalia Nuru na kumuuliza.
Kwani mimi unanifahamu?
Nakufahamu, ndiyo, tena nakufahamu vizuri sana.
Sasa mimi ni nani? Nafanya nini? Nipo hapa kwa ajili ya nini?
Du, kwani umekumbwa na kitu gani Jafet? Wewe ni Jafet, ina maana huelewi hata jina lako?
Najua kama naitwa Jafet, ila sijui mimi ni nani na kwa nini nipo hivi. Sielewi kitu.
Du, pole sana. Mimi naitwa Nuru, ni msichana ambaye ulikuwa unanipenda sana na tumebahatika kupata watoto wawili. Huyu wa kike unayemwona hapa nje anaitwa Neema na mwingine ni wa kiume anaitwa Baraka. Kwa muda huu amelala, yupo ndani.
He, mimi nina watoto?
Ndiyo, umezaa na mimi Jafet.
Kwa hiyo wewe ni mke wangu, nimekuoa.
Muda huu akafika mdada ambaye amempokea Nuru hapa nyumbani kwake, na alifika kumsalimia Nuru pamoja na huyo mgeni aliyekuwa naye, huku akisikiliza kama Nuru atamjibu, na Nuru akamjibu salamu yake. Huyu mdada akashangaa na kumuuliza Nuru, "He, Nuru unaongea?" Ndiyo, hata mimi nashangaa leo nimeanza kuongea. Du, makubwa! Na huyu kijana ni nani Nuru? Nuru akainuka na kumwambia, samahani dada, huyu kijana nadhani akili yake kidogo imevurugika, ila namfahamu na ndiye baba watoto wangu. Makubwa haya. Sasa kama akili yake imevurugika, utaishi naye vipi hapa? Wewe si uliletwa hapa ukiwa na matatizo? Kumbe una mume?
Ni historia ndefu dada, ila naomba tumsaidie huyu. Tumsaidie kivipi? Na kusaidia wewe nalipwa. Haya, huyu kijana nikimsaidia nitalipwa na nani? Hapa Nuru hakuwa na jibu, ila bado aliendelea kumwomba huyu dada waweze kumsaidia Jafet. Kisha huyu dada akasema, nitafikiria. Basi Nuru akaona cha muhimu kwa muda huu ni kumwandalia huyu Jafet maji ya kuoga, maana alionekana kuwa ni mchafu sana. Kwa kweli familia ya Jafet ilijikuta ikikata tamaa kabisa ya kumpata Jafet, na walijikuta wakipeana tu lawama, yani kila mtu alimlaumu mwenzie. Hadi leo mjomba wa Jafet akamwambia mama Jafet,
Kwa kweli dada, fanya tu jitihada urudi nyumbani kwako. Mimi nitawapatia nauli ya kutosha, maana naona hapa tunatazamana tu bila suluhisho kabisa.
hivi nawezaje kuondoka mimi bila ya mwanangu Jafet? Siwezi kabisa kuondoka mimi bila ya Jafet, namuhitaji mwanangu. Mimi nikimpata mwanangu hata leo leo naondoka naye, namuhitaji mwanangu.
Dada, nilikushauri sana mambo ya maana, ila hukutaka kunielewa. Nilikwambia kabisa mwanamke anayemfaa kuolewa na Jafet ni Monica, ila wewe ukampenda zaidi Jennifer. Halafu sasa hivi unataka kusema nini kwa haya yaliyotokea? Mimi nisingependa kabisa kuendelea kumtafuta Jafet hapa. Bora muende huko kijijini na tuendelee kumtafuta tu taratibu taratibu.
Hapana, bado hujanishauri kabisa kaka. Namtaka mwanangu mimi. Kapotelea hapa, huwezi kunishawishi niondoke wakati namuhitaji mtoto wangu. Kwa kweli kila alichokisema mjomba wa Jafet hakikusikilizwa kabisa, kwani mama Jafet bado alibaki na msimamo wake wa kumtafuta mwanawe Jafet. Usiku wa leo Nuru alilala na Jafet kwenye hiki hiki chumba ambacho yeye amepatiwa alale na watoto wake. Hakuna sababu ya kumwacha Jafet ateseke wakati ni mtu anayemfahamu vizuri. Ila usiku wote wa leo Jafet hakuonekana kulala kabisa. Alikuwa amekaa tu. Hata Nuru alimshangaa sana, maana kila alipoamka kumnyonyesha mtoto wake bado Jafet alionekana kuwa macho kabisa. Basi kulipokucha, Nuru alianza tena kuongea na Jafet. Kwani Jafet, unajisikiaje? Kuna mahali kwenye mwili wako kuna maumivu au ni kitu gani? Unaumwa?
Hapana, mimi siumwi popote kwenye mwili wangu.
Sasa una tatizo gani?
Sina kumbukumbu ya maisha yangu, sikumbuki mambo yaliyopo kwenye maisha yangu.
Do, na kwa ndugu zako uliondokaje? Watakuwa na kutafuta sana.
Sijui hata niliondokaje, sijui chochote. Nashangaa tu watu walikuwa wakiniita chizi, ila mimi sio chizi, ila tu ni kwamba sikumbuki chochote kile kuhusu mimi.
Do, basi mimi nitakusaidia Jafet. Nitakusaidia. Tutaenda wote kijijini na utakutana tena na familia yako. Jua kwamba kwa sasa upo kwenye mikono salama, sababu mimi ni mtu wako wa karibu sana.
Asante.
Yaani Jafet kwa sasa hakuwa mtu wa kuongea sana, ila alionekana ni mtu ambaye alikuwa na mawazo sana. Mr. Salim leo alifuatwa na mama yake Jennifer na kuambiwa kuhusu hali ya Jennifer. Kwa kweli hali ya Jennifer sio nzuri kabisa. Kwa sasa anaongea peke yake, hataki kula wala hataki chochote kile. Yaani kama mtu aliyechanganyikiwa.
Du, kwa hiyo Jeni amechanganyikiwa na mapenzi?
Ndiyo, inaonyesha kuwa Jeni alimpenda sana yule kijana.
Mbona sasa kazi ni kubwa na yule kijana bado hajapatikana?
Wala hajulikani alipo kabisa. Twende ukamwone Jennifer nyumbani. Basi Mr. Salim aliondoka na mama Jennifer na kwenda kumwona Jennifer. Na kweli kabisa Mr. Salim alimkuta Jennifer akiwa amepungua sana mwili wake hadi yeye alishtuka na kusema,
Yaani Jennifer ndio amekuwa hivi?
ndiyo, ni huruma kwa kweli.
Acha sasa niingie kazini mwenyewe, nitamtafuta huyo kijana kwa ajili ya maisha ya Jeni. Niko tayari kutangaza kumlipa pesa mtu atakayempata huyo kijana. Siwezi kumwona Jeni akiteseka namna hii.
Kwa kweli Mr. Salim alionekana kusikitika sana.
kwa hili jambo ambalo amelikuta kwa Jenifa. Basi Mr. Salim alipofika tu nyumbani kwake, aliamua kuwaita watoto wake watatu wale wa kiume na kuanza kuongea nao.
Jamani, hali ya dada yenu Jeni sio nzuri kabisa sababu ya kupotea kwa yule kijana Jafet.
Wakatulia kimya wakimsikiliza baba yao.
Mimi nahitaji kuanza kumtafuta huyu kijana, ila kabla ya yote nimeona ni vyema niwashirikishe kwanza watoto wangu, ila hata mmoja wenu kama atabahatika kumwona yule kijana, basi kuna zawadi juu yake.
Musa akauliza.
Ni zawadi gani baba? Ile hoteli yangu ya ufukweni, kama kuna mwanangu akibahatika kumpata yule kijana, basi ile hoteli itakuwa mali yake. Sitakuwa na longolongo kwa hilo. Ila kama mtu wa kawaida akimpata yule kijana, na yeye nitaweka zawadi ya donge nono. Sasa mnataka nianze kutangaza mimi mwenyewe kumtafuta au hiyo kazi niwaachie nyie?
Wote kwa pamoja wakajibu kuwa hii kazi waachiwe wao, maana hawa vijana watatu wote walitamani sana hoteli ya baba yao ambayo ipo ufukweni, maana ni hoteli ambayo ilikuwa ikitengeneza sana pesa, ila hakuna hata mmoja aliyejua kuwa atampata vipi yule kijana, ila kila mtu alipanga namna yake ya kuanza kumtafuta Jafet ili aweze kupata zawadi iliyotajwa na baba yao. Katika watu waliokuwa na wazo la kuanza kumsaka Jafet, mmojawapo alikuwa ni Baraka, maana alijua maisha yake yatabadilika tu, sababu siku zote walikuwa wakilalamikia ubahili aliokuwa nao baba yao. Baraka alisema mwenyewe.
Yaani huyu mzee wetu huyu da, pesa anazo nyingi tu, na alikuwa na uwezo wa kumpatia nyumba kila mtoto wake hapa, ila hana huo muda na ametuacha turundikane nyumbani tu. Uwezo wa kutoa hiyo hoteli anao, ila kaona ni vyema aweke na zoezi la kufanya ili kuipata hiyo hoteli. Kiukweli kwa sasa Baraka,
Kiukweli kwa sasa Baraka hakwenda kama wiki nzima hivi kumuona Nuru sababu ya zoezi lake la kumsaka Jafet. Basi leo akapigiwa simu na mdada anayekaa na Nuru. Wewe Baraka, mbona hutimizi ahadi yako?
tatizo ni nini tena dada Amina?
Mimi na wewe tumekubaliana nini? Tumekubaliana nini? Tumekubaliana kuwa utakuwa unamhudumia huyu binti na watoto wake. Ila ni wiki nzima sasa, hola.
Da, samahani sana dada yangu, kuna mambo ambayo nilikuwa nayafuatilia ndio maana ukaona kimya. Ningeyafanikisha mambo ungefurahi sana. Nina mpango kabambe sana na huyo binti, kiukweli nampenda sana.
Ungekuwa unampenda ungekaa wiki nzima bila ya kuja kumuona. Sikia sasa, huyu Nuru umemweka hapa, alafu na yeye kaenda kumwokota kijana huko kamweka hapa. Anasema ni mzazi mwenzie. Unadhani mimi na walishaje hao watu wote?
Unasema kamleta mzazi mwenzie, kwani Nuru anaongea kwa sasa?
Ndiyo, anaongea. Wewe si huji? Wewe si hauji? Siku hizi anaongea.
Nakuja sasa hivi.
Basi Baraka alikata hii simu na kuondoka hapa nyumbani kwao. Moyo ulikuwa ukimuuma sana, maana alikuwa hataki kabisa Nuru kuwa karibu na mzazi mwenzie. Kwa matatizo ya Jenifa kwa sasa ikabidi mama yake ampeleke nyumbani kwa mjomba wake Jafet ili angalau awe karibu na familia ya Jafet. Hata na wao walishangaa sana ambavyo Jenifa alikuwa amekonda na kuuliza vizuri.
Kwani imekuwaje jamani? Mbona Jeni amekonda hivi?
Mama Jenifa akajibu, yaani ndio tatizo hili limekuwa kwa Jenifa. Anampenda sana Jafet na ndio maana imekuwa hivi. Kwa kweli mwanangu Jenifa anatia huruma sana. Sijui itakuwaje kama Jafet asipopatikana kabisa. Mjomba wa Jafet alimwangalia Jenifa na kumfanya na yeye akiri.
Kweli inaonyesha wazi kuwa Jenifa alimpenda sana Jafet. Leo nimeamini na kukubali. Pole sana binti, ila na sisi tutaendelea na jitihada za kumsaka huyo Jafet.
Jenifa alitikia tu kwa kichwa, maana hakutaka hata kuongea kwa muda huu, na hata hakutaka kuondoka hapa kwa mjomba wa Jafet na kufanya hata mama yake yeye abakie hapa hapa, maana hawakuwa na namna tena ya kufanya. Muda huu Nuru na watoto wake pamoja na Jafet na mdada ambaye amemsaidia Nuru walikuwa pamoja sebleni, Na wala Jafet bado hakuwa na kumbukumbu, ila Nuru alikuwa akimhudumia vizuri sana. Basi huyu mdada akaanza kumwambia Nuru, kwa kweli nimeshindwa kuilea familia nzima, nimeshindwa. Nimeamua kumwambia Baraka ukweli. Kivipi dada? Nimemwambia kuwa kuna mwanaume unaishi naye hapa kwangu na unadai kuwa umezaa naye. Jamani dada. Muda kidogo tu mlango uligongwa na huyu dada aliinuka na kufungua mlango, na aliyeingia alikuwa ni Baraka ambaye kwanza alijikuta akishangaa sana, kwani mtu alikuwa akimtafuta siku zote alimkuta mahali hapa. Basi Baraka akasogea na hakumsalimia hata Nuru, zaidi ya kumsalimia Jafet. Jafet alijibu.
Nzuri tu.
Kisha Baraka akamuuliza Jafet.
Wewe ni nani hapa?
Jafet akajibu.
Mimi ni mume wa Nuru na ni baba wa watoto wawili.
Hili jibu la Jafet lilimshangaza sana Baraka na pia lilimshangaza Nuru pamoja na huyo mdada ambaye hapa nyumbani, dada ambaye hapa ni nyumbani kwake. Unadhani Jafet amepata ufahamu au amejibu tu kwa vile Nuru alisema ni mume wake? Usikose sehemu inayofuata.